Miaka 25 iliyopita siku kama ya leo Septemba 13 mwaka 1996, dunia ilipokea taarifa za kifo cha Tupac ambaye alifariki dunia baada ya kupigwa risasi wakati anatoka kutazama pambano la Mike Tyson Septemba 7. Ni siku 7 tu baada ya yeye kupigwa risasi Septemba 13, 1996 akafariki dunia. Jamaa baada ya kupigwa risasi alipelekwa katika hospitali ya University Medical Center mjini Las Vegas, Nevada. Moja ya vitu ambavyo navikubali kutoka kwake ni mwaka fulani hivi alikuwa anafanya live performance na wanaye. So wakati anapanda kwenye stage kuna kitu aliamua kukifanya, kwa sababu ngoma ya kwanza ambayo kwenye playlist yake ya kuperform kwenye hizo ngoma alichagua kuifanya ni ngoma ya Dear Mama. So wakati anasimama pale juu alianza kuambia mashabiki, so hii ngoma ambayo tutaenda kuimba sasa hivi ni kwa ajili ya wale wana ambao hawana mama zao na wale ambao wako na mama zao. Wale ambao hawana mama zao sasa hivi, yani mama zao wamefariki dunia, wako na kitu wana feel. So tunaimba hii ngoma ya Dear Mama kwa ajili ya wale wana wote ambao hawako duniani sasa hivi. Oya, rest in peace kwa Tupac Amaru Shakur. Mungu ailaze roho yako mahala pema peponi. Amen.